Waziri wa Viwanda na Biashara amekagua ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza magari makubwa trucks chenye ukubwa wa ekari 24 na uwekezaji uliowekwa ni zaidi ya bilioni 57. Mpaka sasa kiwanda hicho kimeajiri watu 150 na kitaendeshwa na Watanzania baada ya kupata utaalam kutoka kwa Wachina.
Tumefika kukitembelea kiwanda hiki cha Saturn au Sinotan Truck hapa Kigamboni kuona wanavyoendelea na uwekezaji wao huu wa kuunganisha magari makubwa heavy duty ambayo yatakuwa yanaunganishwa hapa. Kwa hiyo tumekuja kuona wamefikia hatua gani ya uwekezaji huu wa kiwanda hiki kikubwa na muhimu ndani ya taifa letu. Tuliahidi huko nyuma na Mheshimiwa Rais amesema hata juzi wakati wa uzinduzi wa kuandika dira yetu ya taifa mwaka 2050 kwamba 2025 tulitamani kuiona Tanzania ya viwanda, tulitamani kuiona Tanzania iliyofika uchumi wa kati kiwango cha juu. Wanaotufikisha huko ni viwanda. Ndivyo dira yetu ya taifa tunayoikamilisha sasa ilivyotuambia, na huu ndio ushahidi kwamba yale anayoyasema Mheshimiwa Rais ni yana uhakika, na tunaendelea kusimamia kuona taifa letu la uchumi wa viwanda linaonekana na uchumi wetu wakati tunaweza kufikia mwaka 2025. Mmesikia wenyewe, tutakuwa na vijana wa Kitanzania watakaoajiriwa kwenye kiwanda chetu hiki. Ni moja ya viwanda vingi ambavyo viko hapa. Tayari tuna viwanda 10 kwenye eneo hili hili moja ambalo vinaendelea kujengwa eneo hili la Kigamboni. Ni wazi vijana wa Kitanzania waendelee kujinoa kwa ajili ya kuajiriwa kwenye viwanda vyetu hivi. Wale ambao tunalalamika ajira hazipo, Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kuwasogezea ajira hizi. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuwakaribisha wawekezaji kwa kiwango kikubwa hasa kwenye viwanda, na ndiyo matunda yake haya tunayoyaona leo. Utayari wetu, uaminifu wetu na uadilifu wetu ndio unayoyafanya haya tunayaona siku ya leo.
Nimeambatana na Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Ashatu Kijaji kuja kutembelea kiwanda hichi cha ambacho kitakwenda kuunganisha magari makubwa matraki aina ya O. Ni kiwanda cha aina peke yake ndani ya nchi yetu ambacho kinakwenda kuunganisha magari maroli makubwa ndani ya nchi yetu. Na kiwanda hichi kinajengwa hapa Kigamboni. Na sisi kama wana Kigamboni tulipokea kwa mikono miwili sera ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya uwekezaji, na ambayo imewekewa msukumo zaidi kuhakikisha kwamba bidhaa nyingi zinaweza zikatengenezwa ndani ya nchi yetu. Na katika hili sasa hivi Kigamboni tuna viwanda zaidi ya 10 vikubwa vinavyojengwa, ikiwa ni pamoja na hichi ambacho kinakwenda kuunganisha magari makubwa ndani ya nchi yetu. Sisi kama wana Kigamboni tumewapokea, na jambo ambalo kikubwa tumelifanya ni kuhakikisha kwamba taratibu zote ambazo zinapaswa kufanyika ambazo ziko ndani ya mamlaka yetu sisi kama wilaya ya Kigamboni, kwa maana ya vibali, hivyo tumeweza kulifanya, lakini kuhakikisha na huduma nyingine za msingi, upatikanaji wa maji, masuala ya umeme, na hivi karibuni tutakamilisha utaratibu wa kuhakikisha barabara inafika hapa. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa Kigamboni tunaendelea kuwakaribisha wawekezaji wengine. Maeneo tunayo, yapo yanapatikana tena kwa gharama nafuu. Kwa hiyo waje, na sisi kama wilaya tutawapatia fursa za kuwekeza na utaratibu rahisi wa kuweza kuwekeza katika wilaya yetu ya Kigamboni.
Saturn Corporation ni kiwanda ambacho kinatengeneza magari ya Sino Trucks aina ya Howo ambayo ni heavy duty trucks pamoja na tipa ambazo zitatumika kwenye mines za Tanzania pamoja na nchi jirani. Lakini magari yetu ambayo ni heavy duty trucks yanatumika kwa ajili ya nchi yetu humu ndani pamoja na kusafirisha mizigo ambayo itaenda transit nje. Lakini pia kwa maendeleo tuliyokuwa nayo tunategemea kutengeneza magari ya aina ya trucks hizo heavy duty trucks, gari 10 na tipa 3 kwa shift moja kwa siku. Na kama tukifanya shift 3 tunategemea gari 30 na tipa 9 ambazo zitafanya kwa mwezi, tukiona tunaweza tukafanya trucks za kutosha kuweza kutumika katika maendeleo ya nchi yetu. Ajira ya wananchi wa Tanzania mpaka sasa hivi tumeajiri watu 150 hapa ambao ndio wanayotumika, lakini Kwa hali inavyoenda tunaweza tukaongeza ajira kama ni shift zitaweza kufanyika ziada. Wataalamu wapo wa nje ambao wametoka China watawafundisha kwa muda wa miaka 2 wa Tanzania, ambapo baada ya miaka 2 wao wataondoka, tutaendelea kuwepo sisi wa Tanzania watupu. Ningeomba vijana ambao wasomi wajitokeze, haswa mainjinia, kuja kuweza kujifunza hii taaluma mpya ambayo italeta mwamko kwa Watanzania. Asanteni sana. Sinotruk ni imeinvest vizuri tu hapa. Hii heka ni heka 24 hapa Kigamboni hapa kwa Bwana Ndugulile hapa. Tunashukuru sana mmeweza kuja nyinyi waandishi wa habari, lakini mnatakiwa muutangaze ili vijana pia wapate ajira. Asanteni sana. Ndio. Hichi kiwanda tunategemea sisi mwezi wa kwanza wa Februari, tarehe mwanzo wa Februari kutakuwa kamilika, lakini kuweza kuweka vizuri Machi 15 kiwanda kitaanza kufanya kitafunguka hapa.
Labda na thamani ya uwekezaji ambao mmeweka, lakini pia changamoto ambazo mnazipitia labda.
Thamani ambayo tumeweka ni kama milioni 25 hivi dola. Nafikiri wewe ukipiga hesabu kwa shilingi ni hela ndefu kidogo. Lakini changamoto za hapa ni sasa hivi ni barabara tu, lakini kwa ajili ya mzee wetu hapa yupo, tunategemea barabara hii itakuwa katika kiwango kizuri kwa muda, na ameniahidi kwamba kabla
Aprili 2024.
2024 wataanza kutia lami hapa, ambao ndio inatuletea mateso. Umeme tumeahidiwa na serikali tutapata umeme wa Mwalimu Nyerere, lakini pia alikuwa tunahitaji gesi. Gesi tumeahidiwa pia 25 tutakuwa na gesi hapa kwa ajili ya kuweza kuendesha hichi kiwanda.